Na mtazamaji wa Gift Online TV, ni weekend, ni siku ya Jumamosi. Tumetulia nyumbani kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli mbalimbali. Sasa kwa siku hii ya leo nimesema ni kujuze jambo ambalo wengi huwa wanalifanya endapo itakapoweza kutokea. Ni jambo gani? Ni kuhusiana na simu ya mkononi. Pale inapoingia kwenye maji wengi wanakuwa wanaweza kuichukua lakini kuiweka kwenye mchele. Lakini kwambie tu nikupe tahadhari za kiafya kwamba kisha basi ukiweka kwenye ule mchele siweze kutumia tena, kwa sababu ule unyevunyevu ambao utakuwa umetoka kwenye simu kuelekea kwenye mchele ule hauhitajiki tena kuweza kutumia. Kwa hiyo kisha basi kama umeshawahi kufanya hivyo, usiweze kufanya tena kutokana na hali ya kiafya zaidi. Sasa upo ukweli kwamba ukiweka simu kwenye mchele, ndio kila muda, kila masaa, baada ya masaa kadhaa mchele huweza kunyonya yale maji ambayo yapo kwenye simu. Lakini sio kwamba itakuwepo imekuwa ni kutatulika kabisa kwa tatizo lako, bali itakuwa ni kuweza kupungua kwa tatizo lako. Na inaonekana kwamba watu wengi huwa ndio wanaweza kutumia hili endapo simu inaweza kutoka. Sasa mimi nikwambie tu kwamba cha kwanza hakikisha unatoa betri, alafu utafuata kile ambacho nitakwambia. Sasa moja kwa moja tuendelee hapa na tuanze hapa. Cha msingi kama hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza zaidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima. Mchele mkavu pia unaweza kusaidia kushughulika unyevu kwenye simu kwa sababu huchukua unyevu kidogo kidogo, na watu wengi wameripoti kwamba kuweka simu iliyoangukia maji kwenye bakuli la mchele kavu kwa masaa 24 mpaka 48 inaweza kusaidia simu kuivuka kwa sehemu. Yani kwa baada ya masaa simu itaweza kuwa na hali fulani hivi ya kiusalama. Lakini nikwambie tu kwamba hii sio njia ya uhakika kabisa, kwa sababu mchele huondoi maji yote ndani ya simu, hasa kwenye sehemu ndogo za ndani za kielektronic. Na mara nyingi njia hii inafaulu kwa bahati zaidi kuliko kwa uhakika. Na njia salama zaidi ni kutumia silica gel aina ya pakti zinazopatikana kwenye viatu au mifuko ya bidhaa, au kupelekea simu kwa fundi wa maabara ya simu. Tunajua mafundi wako wengi zaidi kwa sababu tunawaona huko wakiwa wanaweza kutengeneza simu. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukapeleka simu yako kwa fundi. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulifanya kwa haraka kama endapo simu basi imeweza kuingia maji, jambo la kwanza, zima simu mara moja ikiwa imeingia maji. Lakini jambo la pili, usiwaishe au kujaribu kuichezea. Jambo la tatu, ondoa betri ikiwa inabadilishwa. Kisha basi unaondoa betri, lakini kisha weka kwenye mchele kavu au silica gel. Kuna zile vile vipakti fulani hivi huwa vinapatikana sana sana kwenye viatu, hivyo ndo vizuri. Vipo pia kama aina fulani vya mchele mchele, kama nunda fulani hivi ndogo ndogo. Kwa hiyo ni vyema pia ile ukaweza kuitumia. Kwa hiyo kwambie tu kwamba kuna kiwango kidogo sana cha kuweza kuwa na suluhisho la simu kuwa na kutumia mchele. Lakini nikwambie tu kwamba kuna hasara za kuweka simu kwenye mchele. Kunaweza pia kuwa na hasara na mapungufu mbalimbali, licha ya kwamba baadhi ya watu wanadhani ni suluhisho la dharura. Hasara kuu ya kwanza, si njia ya uhakika. Mchele hutoa unyevu kidogo, lakini huwezi pia kuondoa maji yote yaliyoingia ndani ya sehemu ndogo za ndani za simu kama kadi ya mzunguko, skrini ya ndani au sehemu ya betri. Kuna zile sehemu moja kwa moja basi haziwezi zikafikiwa. Lakini jambo lingine, inaweza pia kuchelewesha tatizo. Unaweza ukasema kwamba ngoja niweke hapa alafu mambo yakawa vizuri. Nikwambie tu kwamba ikiwa simu ina maji mengi ndani, mchele hauwezi kuzuia kutu au kuharibika kwa vipengele vya ndani. Hii inaweza kusababisha kuzorota kwa muda hata kama simu inaonekana kuanza baada ya siku chache, lakini haiwezi kusaidia kwa maji ya chumvi au kemikali. Maji ya bahari au ya maji ya kemikali yanaweza kusababisha kutu haraka, na mchele hauwezi kuondoa madhara haya. Na jambo lingine, inaweza pia kuacha mabaki ya mchele kwa sababu kwenye simu kule kuna zile sehemu za kuweka chaji, sehemu za earphone, sehemu za speaker pale, basi vumbi lile la mchele linaweza likaingia pale na kuweza kuleta utofauti kwenye simu yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa liwe na tahadhari zaidi. Lakini pia huongezeka uwezekano wa tatizo la joto ikiwa simu bado ina unyevu ndani na inafungwa Kwa mchele joto linaweza kujilimbikiza ndani likisababisha kuharibika kwa kielektroniki, vile vifaa ambavyo vipo mule ndani. Lakini kwa uhalisia si jambo linalohakikishiwa, hivyo ni chaguo lako kutulia. Kuweka kwenye mchele inaweza ikasaidia au kutokuweka pia inaweza ikasaidia, lakini vitu ambavyo unatakiwa uweze kushauri kuvifata, hakikisha tu kwamba unatoa betri alafu usiitumie. Cha kwanza zima, toa betri alafu utoe hata na line kama kuna memory card, alafu uweze kufanya hivyo. Tukumbuke tu kwamba mchele ni chaguo tu la watu, lakini ni vyema kabisa ukatumia kitu kinaitwa Silica Gel ambacho kinaweza kusaidia moja kwa moja. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukachukua simu yako ukaweza kuipeleka kwa fundi akaweza kuifungua na kuikausha, pia kutumia mitambo mbalimbali ya kutengenezea simu. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakie siku njema. Asante sana.